Kwanza kabisa jamani, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutufikisha hapa sote tu wazima. Ila pia tukumbuke kwamba tumeondokewa na wasanii wetu hawa maarufu. Wa kwanza ni Mohamed Funga Funga, pia na yeye tumuombe dua Allah amlaze mahali pema, pamoja na ndugu yetu Makuno. Wasanii ambao wanamjua Makuno ni msanii ambaye alikuwa mzuri, amefanya filamu hapa Zanzibar, pia amefanya filamu Tanzania bara pamoja na wasanii maarufu. Kwa hiyo mara ya mwisho Makuno ndugu yetu kutokana na ile ajali ambayo ilitokezea tayari ya lile jumba. Kwa hiyo tumwombee kwa Mwenyezi Mungu Allah. Bila kusahau tuwapongezeni kwa dhati wale makatibu na viongozi mbalimbali waliowasili hapa, tuwapigie makofi ya nguvu. Itengeneza hii filamu tayari bila kuchelewesha muda. Hapa ndugu yangu mmoja ni script writer, huyu anaitwa Hamadi, kwa jina lake anatumia Mr. Mushkel, naomba atoke mbele, tumpigeni makofi jamani. Huyo ni script writer ambaye ni mwandishi filamu yetu. Wakati mheshimiwa akishazindua yale maneno ambayo wanasema wale watu, yeye ndo katunga. Tumeelewana eh? Ni mtunzi mzuri, ameanzia Kenya, pia amefanya kazi hapa nyingi sana. Wa pili huyu jamani ni director tayari eh? Huyu director bwana, mfano inapita gari basi ule upepo tu anaweza akaanguka kabisa kabisa. Namuomba atoke mbele. Huyu ni director mzuri sana. Mbona simuoni? Haya jamani, Kabaisa, Kabaisa popote ulipo jamani, huyu atakuja kakimbia huyu. Mwingine bila ya kumsahau, huyu ni mtunzi, tumeelewana eh? Ambaye ni mimi mwenyewe hapa, nipigeni makofi mengi sana.
Makofi kwake tafadhali.
Bila kusahau jamani, hawa ni watu wa makeup tayari eh? Namuomba dada yetu Zai kwanza atoke, Zai wa Mbarali jamani, namuomba mbele. Huyu ni dada wa makeup, hata mwenyewe unamuona mtoto anawaka waka, pigeni makofi mengi sana. Njoo karibu, ukae hapa karibu na mimi hapa usiogope. Haya jamani, bila kumsahau yule dada mlezi wa kikundi hiki, huyu jamani ndio Kabaisa, tumpigeni makofi. Huyu ni dada yetu ambaye ana kile kikundi chetu jamani eh. Dada yetu yupo hapa dada yetu Zai, tunakuomba unyanyuke uje mbele popote ulipo. Huyu ni dada yetu anakilea kikundi, mpigeni makofi mengi sana jamani.
Makofi kwake tafadhali.
Arabu hivi anafanana na Kajol. Msije mkaposti hiyo. Sasa jamani, bila kumsahau tunaye mwalimu wetu jamani, tuna mwalimu wetu lakini akanambia mimi Makame bwana, niache huku huku, ambaye pia kacheza kama mwalimu katika hii filamu. Pongezi kubwa sana zende kwake, najua yupo hamjui, lakini atakapomuona mtamjua. Ninaomba tumpigie makofi mengi sana. Bila kusahau jamani, huyu anayekuja mbele yenu jamani, nadhani wengi tunamtambua, katibu wetu jamani, tunamuomba atoke mbele tena, wakati anatoka makofi mengi sana.
Makofi kwake katibu wa Chama cha Mapinduzi Tawi la Wanafunzi.
Tupigeni makofi
Kazi na kipaji.
kwa jamani. Bila kumsahau jamani, tuna msanii wetu mwingine hapa ambaye ametoka kule kwetu Visiwani, na sisi Makame Nuhusi ni mpenda wasanii wenzake. Huyu anaitwa Mahogo, tunamkaribisha mbele jamani. Ni msanii ambaye namtegemea sana katika fani hii. Mahogo, karibu sana, naomba wasalimie japo kidogo.
Haya jamaa, salamu alaykum hapo.
Wa alaikum salam.
Mwabesa mwazimazima, alhamdulillah.
Makofi kwake tafadhali. Makofi kwake.
Bila kumsahau jamani, Kamilisha pia kuundwa kwa filamu hii mpaka kucheza. Bila yeye jamani, filamu yetu isingekuwa. Huyu ni mtoto mdogo ambaye anafanya vizuri sana jamani. Huyu anaitwa Haula. Haulati jamani, mara unajitafuna ulimi. Haulati jamani, huyu mtoto amefanya vizuri katika hii filamu. Jamani, mimi mnajua kama nina mawasiliano tu na Zuchu, mnalijua hilo? Mnalijua. Bila kumsahau jamani,
Tukutoe nyuma Makame najua ni mmoja wa wasanii.
bila kumsahau jamani, okay, samahani sana kiongozi, unajua majina wanachanganya. Jamani, tuna kiongozi wetu ambaye yeye ni mratibu wa vitu vingi sana katika kazi zetu za filamu, yule ambaye anafuatilia masuala ya location, maeneo, tumeelewana eh? Huyu anaitwa ndugu yetu Kani. Tunakuomba usimame, naomba tupige makofi mengi sana.
Makofi tafadhali.
DJ, niwekee nyimbo ya Kihindi kidogo. Huyu wakati anaingia. Haya jamani, tunaendelea mbele jamani, msichoke msichoke. Naona meno yote 30 na nje yako mbili. Haya, bila kusahau jamani, shughuli yetu hii imekamilishwa na kufanikishwa na ndugu yetu mheshimiwa, naye pia tutamuomba aungane nasi hapa mbele. Huyu si mwingine ni mheshimiwa mwakilishi.
Makofi mingi kwake.
Haya jamani, bila kusahau kwamba Makame Nuhusi jamani anapatikana katika channel ya YouTube ambayo ni Z Series Film Studio, ambayo ikiungana na wasanii wa Zanuba Art Group tayari, na huyu ndiye aliyetufanikishia kutumulika, tumeelewana mpaka kuonekana sisi kwamba yule Makame Nuhusi ndio huyu alifanikisha mpaka leo jamani. Huyu ni kameramani wetu anaitwa Adil. Tunakuomba uje mbele, uache kamera baba, njoo mbele ukupigie makofi. Ije. Huyu ndo kameramani wetu, anafanya vizuri sana jamani. Na kama mliona ile clip yangu ninayouza bakora, mpige mwanao kwa shilingi 500. Huyu ndo alotengeneza, tupigeni makofi mengi sana. Ni kameramani mzuri sana, tayari anahitaji kuwezeshwa tu. Director, kameramani, tunakuomba japo kidogo wasalimie. Tumpigeni makofi jamani. Tayari kashaongea hapa. Kwa hiyo jamani, asante sana, nirudishe ukumbi kwa ndugu yetu MC tayari atuendeleze na harakati nyingine, mambo ratiba inasema. Asanteni sana, sisi tunashuka.